Naam, kama kawaida najua unatufuatilia kwa uzuri popote pale ulipo, na nikukaribishe, endelea kuifuatilia Smile TV siku zote. Na kwa wakati huu ambalo tunakujuza ni kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amejiuzulu wadhifa wake leo tarehe 6 Januari 2022. Kwa mujibu wa barua aliyomwandikia Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, amesema uamuzi huo wa kuachia nafasi hiyo ameufanya kwa hiari yake. Hatua hiyo imejiri baada ya kuongezeka kwa shinikizo kutoka kwa viongozi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi kumtaka Ndugai kujiuzulu baada ya majibizano kati yake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusu serikali kuchukua mikopo ya maendeleo. Rais Samia tayari ameshajitokeza kusema kwamba kauli za Ndugai huenda zinachochewa na hofu za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Hizi ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Kabla ya spika wa bunge Job Ndugai kujiuzulu, awali alizungumza Askofu Gwajima, Askofu Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe huyu, naye akimtaka spika ajiuzulu. Lakini hayo yakiendelea, pia mbunge wa jimbo la Mvumi mkoa wa Dodoma CCM Livingstone Lusinde naye mapema alimtaka spika wa bunge Job Ndugai kujiuzulu kabla ya siku ya leo kuisha. Hizi ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Asante kwa kututazama. Mimi naitwa John Walter.